Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza lilibaini kuongezeka kwa matukio ya ajali za barabarani ambazo ajali hizo hujitokeza nyakati za usiku na wakati mwingine mchana. Na ajali hizo zinasababishwa na baadhi ya madereva ambao bado wameendekeza tabia ya kunywa pombe na kulewa, kisha wanaendesha vyombo vya moto vinavyotembea barabarani na kusababisha ajali. Ndugu zangu waandishi, ajali za barabarani zinaleta madhara makubwa ambayo ni pamoja na watu kupoteza maisha, watu kupata majeraha na wakati mwingine uharibifu wa vyombo na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Ajali au majeraha vinasababisha kupungua kwa nguvu kazi, uharibifu wa magari na unasababisha gharama katika kutengeneza magari hayo kwa watu binafsi na hivyo kusababisha wimbi la umaskini na kuharibika kwa miundombinu ya barabara ambako kunasababisha serikali kuingia gharama nyingine katika kutengeneza miundombinu hiyo ya barabara. Sasa kutokana na hali hiyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, ambalo kazi yetu kimsingi, majukumu yetu ni pamoja na kulinda usalama wa watu na mali zao, hasa wanapotumia barabara. Hivyo tangu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu tumeanzisha operesheni maalum ya kuwakamata madereva wanaovunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa kufanya matendo hatarishi barabarani yanayoweza kusababisha ajali. Operesheni hiyo ambayo nimesema imeanza tarehe 14 mwezi huu wa 7 mwaka huu inaendelea katika barabara zote za mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, dereva kuendesha gari akiwa amelewa ni kitendo hatarishi kinachoweza kusababisha ajali. Hivyo wavunjifu hao wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani tumeendelea kuwakamata na wengine ambao wameshikiliwa wanaendelea kuhojiwa ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Katika operation hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wameendelea kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kama ifuatavyo. Na nitaeleza kwa ufupi tu matukio aliyofanya na hatua mbalimbali za kisheria ambazo zimekwisha chukuliwa hadi sasa. Ni kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku, huko katika barabara ya Buswelu, katika eneo la Buswelu Center, wilaya ya Ilemela, mtu mmoja ambaye anaitwa Jesus John Michael, huyu ana umri wa miaka 51, ni mfanyabiashara mkazi wa Buswelu, wilaya ya Ilemela. Huyu aliendesha gari namba T 409 DTW aina ya Toyota Aria akiwa amelewa. Kufanya hivyo ni kosa, hivyo ameweza kufungiwa leseni yake ya kuendesha gari na vyombo vingine vya moto barabarani kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini katika tukio lingine ni kwamba siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 za mchana huko katika wilaya ya Ilemela, eneo linaitwa Ilalila, mtu mmoja aitwaye Deus Marco Numbu, miaka 36, huyu ni Msukuma mkazi wa Dar es Salaam. Huyu aliendesha gari lenye namba za usajili namba T 666 DUC aina ya Toyota Land Cruiser. Aliendesha gari hilo akiwa amelewa, hivyo amefungiwa pia leseni yake ya kuendesha gari hilo pamoja na vyombo vingine vya moto vinavyotembea barabarani kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo.
Lakini tarehe 19 mwezi huu wa saba mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 9:14 za usiku, huko katika barabara ya Makongoro, eneo la kona ya Bwiru katika wilaya Ilemela, mkoa wa Mwanza, mtu aitwaye Mwita Samuel Marwa, ana umri wa miaka 52, dereva na mkazi wa Bweru, aliendesha gari namba T 411 aina ya Toyota Cresta. Hii ni namba T 411 ACC akiwa amelewa. Dereva huyo pia amefungiwa leseni yake kuendesha gari na vyombo vingine vya moto vinavyotembea barabarani kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Wanne ni Fred Lukanga Red. Huyu tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni saa 2:53, aliendesha gari namba T 945 DCW aina ya Toyota Nadia akiwa amelewa. Pia amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Watano anaitwa Nestori Mgambo Oliver, miaka 40, mfanyabiashara mkazi wa Mkolani, ambaye tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu saa 5:22 usiku aliendesha gari lenye namba za usajili T 452 DKK aina ya Nissan Murano akiwa amelewa, hivyo amefungiwa leseni yake kwa miezi 3 kutoka tarehe ya leo, tarehe 21 mwezi wa saba mwaka huu. Mwingine ni Abel Abudnueli Kiswaga, huyu ana umri wa miaka 42, kazi yake ni muhasibu, mkazi wa Mkolani. Tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni majira saa 11 alfajiri, aliendesha gari yenye namba za usajili T 941 CNG aina ya Toyota RAV4 akiwa pia amelewa. Naye amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Mwingine anaitwa Jafet Matias Njimbani, huyu ana miaka 30, mfanyabiashara na mkazi wa Nyang'hwale. Aliendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota Crown akiwa amelewa. Huyu naye alikamatwa tarehe 19 mwezi wa saba mwaka huu, naye ni majira ya saa 11:23 za asubuhi kwenye barabara ya kutoka Mwanza kuelekea Geita, eneo la Kigongo Ferry. Mwingine ni Hamza Athmani Rashidi, huyu ana miaka 54, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamanoro jijini Mwanza. Huyu akiwa amelewa aliendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota Probox akiwa amelewa. Dereva huyu pia naye amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3. Alikamatwa tarehe 19 mwezi wa saba majira ya saa 1:30 za asubuhi. Wa tisa anaitwa James Jacob Kalulema. Huyu ana umri wa miaka 42, kazi yake ni fundi magari na mkazi wa Geita. Tarehe 19 wa saba mwaka huu majira ya saa 1:15 aliendesha gari namba T 226 DPV aina ya Subaru Forester. Pia alikuwa amelewa chakali na kusababisha kugongwa kwa miundombinu ya barabara, hivyo naye amefungiwa leseni yake ya kuendesha gari na vyombo vingine vya moto kwa miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Mwingine anaitwa Mwita Marwa Warioba, ana umri wa miaka 53. Huyu kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Kiseke wilaya Ilemela. Tarehe 21 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni saa 10 za alfajiri. Siku ya tarehe 18 mwezi wa saba mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko wilaya ya Magu, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia askari wa kikosi cha wanamaji na askari wengine Wameendelea na doria katika Ziwa Victoria ili kudhibiti matukio ya wizi wa samaki yanayofanywa na wavuvi wasiokuwa waaminifu, ambapo kikosi hicho cha wanamaji kwa kutumia boti mali ya Jeshi la Polisi Tanzania wamefanya doria katika mialo ya Ziwa Victoria, wilaya ya Magu, katika maeneo ya mialo ya Nyambilo, Kongoro, Chabula na Kitongosima na kufanikiwa kuwakamata watu wanaotuhumiwa kuiba samaki ambao idadi yao ni watuhumiwa watano pamoja na vielelezo. Waliokamatwa majina yao ni Elikana Elisha Jeremia, huyu ana miaka 47, mfanyabiashara wa samaki na mkazi wa Mwabui huko Nyanguge, ambaye anatuhumiwa kusaidia matukio ya wizi wa samaki. Wa pili ni Samba Mukilia Mwambala, ana miaka 41, ni mfanyabiashara ya samaki na mkazi wa Mahina Nyakato, wilaya ya Nyamagana. Pia anatuhumiwa kusaidia kuwezesha matukio ya wizi wa samaki katika ule ukanda wa wilaya ya Magu. Watatu ni Mganga Charles Kaberere, miaka 49, mvuvi mkazi wa Nyambiro Nyanguge. Huyu amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa samaki kwenye vizimba na kuwauza kwenye masoko. Wanne ni Kapilili Shinje Nzali, miaka 21, naye ni mvuvi mkazi wa Mwamayombo Nyanguge, ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa samaki kwenye vizimba na kuwauza. Watano ni Joseph Lushinge Pagwa, miaka 61, mvuvi na mkazi wa kijiji cha Rutale, ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na wizi wa samaki kwenye vizimba na kuwauza. Ndugu waandishi wa habari, msako huu umefanyika kufuatia pia taarifa ambazo tulikuwa tukizipata kutoka kwa wavuvi wanaoendesha shughuli zao za uvuvi kwa njia halali, kwa njia ya vizimba, ambao wavuvi wengine wamekuwa wakiamini kwamba lile ziwa ni la kwao, hivyo wale wa vizimba ni kama vile wamevamia ziwa. Sasa tunapenda ieleweke kwamba uvuvi unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Hata wale wawekezaji wa vizimba na wenyewe wanaruhusiwa kuendesha shughuli za uvuvi pasipo kuvunja sheria za nchi, na ni lazima na ni wajibu wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hakuna mvuvi anayemuibia mvuvi mwingine, bali wote wavue kwa utaratibu ambao umeruhusiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu za uvuvi, lakini kamwe kusiwepo na matukio ya uhalifu. Wizi kwa namna yote hawezi kufumbiwa macho. Sambamba na kukamatwa kwa watuhumiwa hao, jeshi la polisi limefanikiwa kutoa elimu ya ushirikishwaji wa jamii, ambapo tumewataka wananchi kutojihusisha na matukio ya wizi wa samaki na uhalifu mwingine katika Ziwa Victoria, ambapo wakaguzi wa kata pamoja na maafisa walioshiriki hiyo kazi ambayo ni endelevu wamefanikiwa kuongea na mamia ya watu katika mialo hiyo. Pamoja na kukamatwa kwa watuhumiwa hao, pia vimekamatwa vielelezo. Tumeweza kukamata samaki 89 aina ya sato. Tumekamata jokofu moja la kuhifadhia samaki ambalo sasa hilo limekuwa likitumika kwa ajili ya kuhifadhia samaki hao wa wizi na kuwauza kwa njia za rejareja kwenye masoko mbalimbali. Lakini tumeweza kukamata mtumbwi ambao umekuwa ukitumika kuwezesha uhalifu huo kwenye ziwa. Namba za usajili za mtumbwi huo ni TZ MUM 6943. Mtumbwi huu umehifadhiwa kule eneo la Nyanguge kwa ajili ya uchunguzi ambao unaendelea. Doria na misako ya askari wa kikosi cha wanamaji na askari wengine unaendelea katika Ziwa Victoria, na jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wanaojihusisha na uvuvi katika Ziwa Victoria kuacha kujihusisha na matukio ya uhalifu ili kuepuka kukamatwa na askari Ambao wanaendelea na doria katika doria na misako katika Ziwa Victoria, kwa sababu misako hiyo ni endelevu. Hatutaacha mpaka pale ambapo uhalifu umeisha kabisa. Tunaamini kupitia misako kwa sababu ya taarifa mbalimbali tunazopokea kwa wananchi. Utaratibu wetu tumeweka uhamasishaji mkubwa wa wananchi ili watupatie taarifa, na taarifa zinapokuwa zimeletwa kwa jeshi la polisi tunazipokea, tunaziratibu na tunaweka mpango kazi kwa ajili ya kufanya ukamataji wa wahalifu wale. Sasa niseme tu kwamba wananchi wanaotupatia taarifa, mimi nawatia moyo waendelee kufanya hivyo, na sisi tutazitendea haki taarifa zao. Lakini wale ambao hawataki kuachana na uhalifu wajue kwamba uhalifu haulipi, na sisi hatuwezi kuvumilia uhalifu wa aina yoyote ile. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Vielelezo vingine havijaweza kuletwa hapa kwa sababu ya uhalisia wake. Baadhi ya magari hayajaletwa hapa kwa sababu yameharibika, lakini pia samaki tusingewaleta hapa kwa sababu kuna taratibu za kuwahifadhi, lakini mtumbwi huko hawezi kuja kwa sababu ya mazingira yake. Lakini yale pale ni baadhi ya magari yaliyohusika katika matukio ya ajali, na hawa watuhumiwa watakapokuwa wanachukuliwa hatua, kama zitafika za kwenda mahakamani, basi tutawataarifu ili muweze kuyaona haya katika hatua nyingine za kimahakama. Asante. Asante baba.
Tunakushukuru afande.
Haya, naomba mnibariki kwa maswali, niko tayari kuyajibu.